Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wafanyabiashara nchini sasa hivi wanatakiwa katika makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni wale ambao mitaji yao inazidi milioni 4. Na hawa wanakuwa na TIN namba, wanalipa wapi? TRA. Kundi la pili ni la wajasiriamali wote, awe machinga, awe ana meza, wale wote ambao mitaji yao iko chini ya milioni 4. Hao wanapewa vitambulisho vya wajasiriamali vya 20,000 kwa mwaka. Kisha kuwa na kitambulisho kile, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hutakiwi kulipa ushuru wowote. Kesho kila mtu ahakikishe anapata kitambulisho, yeyote mwenye mtaji wa chini ya milioni 4. Tumeelewana? Na hakuna ushuru wowote wa kulipa. Watu wote hawataruhusiwa kufanya biashara mahala popote kama hana kitambulisho.
Tujitahidi tunapata kitambulisho ili usibugudhiwe kwenye eneo lako. Sawa eh? Tutaanza kukagua kwenye kila meza, na yule ambaye hana kitambulisho hakikisha afanye biashara kwenye hili eneo. Sawa sawa jamani? Yaani nyinyi wenyewe muwe walinzi wa wenzenu. Na tutahakikisha kupitia mtendaji na mheshimiwa diwani kuweza kuhakikisha vitambulisho vinafika kwa wote. Kwa maelekezo mengi ameyatoa mheshimiwa mkuu wa mkoa, hatuna haja ya kurudia. Kwa hiyo kwenye swala la ulinzi na usafi linabaki pale pale, kwa sababu hata tukilipa bili za umeme na maji wanakuja kusafisha na vyoo vyetu, si ndio? Sivyo, sio? Kwa hiyo swala la usafi ni la kwetu na swala la ulinzi bado na lenyewe pia ni muhimu, ni la kwetu. Lakini ile tozo ambayo ilikuwa ni ushuru wa kila wakati kutoa, hiyo ndio imepunguza hiyo usumbufu. Kwa hiyo unatoa 20,000 yako, umepigiwa hesabu nzuri sana na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Baadaye 76,000 unalipa elfu ngapi? Si ndio? Sasa mpigieni makofi Mheshimiwa Rais na mkuu wetu wa mkoa. Basi mbarikiwe sana.
Niwaombe kwa nia njema, na naona wanaofanya biashara soko la Chang'ombe wote nyinyi watu wema sana. Kwa sababu tangu tunaanza kujenga soko tunajenga pamoja mpaka tunakamilika, si ndio? Sasa na Mheshimiwa Rais amesema kwa kuwa anawatumikia Watanzania walio wanyonge, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo. Niwaombe kesho, ifikapo kesho asubuhi, nendeni ofisi ya kata pale. Natamani kuona mnapanga foleni mpaka mimi nitakuletea watu wengine pale. Mchukue vitambulisho kwa mtendaji wa kata. Yuko hapo? Ni hapo.
Kibenzi huyu aje na kitambulisho hapa.
Atapita hapa na vitambulisho na ile nani kamati yake yote ya kata kugawa vitambulisho hapa.
Na kamati yake.
Kwa hiyo kila mmoja anunue kitambulisho ambacho kimsingi kitatusaidia sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.